Oya we, Kivumbi, The Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya mjini.
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe. Usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salut.
Asanteni sana ndugu watazamaji. Kwa majina naitwa Pius Vincent Kinyange, ni muuza mbao wa soko la Nyambaragasa Kasulu Town. Pia mimi ni mhasibu wa soko la wauza mbao hapa Kasulu. Kwa kuhusu mchezo wa jana, moja kwa moja kura zangu zinakwenda kumwangusha kocha. Kocha mechi ya jana katuuza. Tunakuwa tunashabikia kwa kutetea maovu, kitendo ambacho kimeonekana dhahiri. Wachezaji wazuri wapo wenye kashikashi za kuweza kumsumbua Mwarabu, lakini aliwatelekeza nje. Alivyowatelekeza nje na anawavunja hamasa wale wachezaji. Hakupasa kumweka Kibu Denga nje masaa yote dakika 90. Sospeter Bajana kukaa nje dakika 90. Ile yote ilikuwa ni dhuru. Angepanga safu yote hiyo akamweka na Mbwana Samatta kama ilivyokuwa amekwisha mweka, akaweka Kibu Dennis, akamweka Sospeter Bajana. Wale walikuwa wanapelekea kutuletea ushindi katika timu yetu ya taifa. Lakini inaonekana moja kwa moja kocha kuna kitu alikuwa amedhamiria juu ya timu yetu, isivuke makundi na wala isipige hatua. Kwa hali halisi niliyoiona jana, unamtoa Mbwana Samatta asiye na ajali ya kadi, unamweka mtu asiye na spidi. Faisali kawekwa, hakuna alichokionyesha. Wakati huo kuna mtu mwenye aliyeikosti timu mwenye kadi ya njano na alikuwa anaendelea kucheza kwa vurugu kwa kutaka kuwapunguza kasi wale watu, lakini kocha alikaa kimya. Kocha alifumbia macho na mwisho wa siku angalia kilichopelekea. Tumepata hasara ya kutolewa mchezaji mmoja kwa sababu benchi la ufundi ndaro halikunyanyuka na kumuelekeza. Kocha yeye si Mungu, itakiwa kosolewe kocha. Naambiwa angalia kule mbele kumepwaya. Mechi ya jana ilikuwa inacheza ni Simba na Yanga, itakiwa waelekeze vitu vya namna hiyo. Wamekwenda na uhalisia kujua tunaenda kucheza na Morocco, timu kubwa. Ni sahihi timu kubwa, lakini timu kubwa ikishaingia kwenye kwapa inakamatwa. Na kwa mchezo niliouona jana, Morocco ilikuwa inapigwa kama angepanga safu zinazohitajika. Winga hatukuwa nao ndani ya mchezo wa jana, hatukuwa na winga, na ndio maana tulizidiwa. Kwa kikubwa, kwa ushauri wangu, namshauri kocha kwa mechi zilizobaki, ingawa sisi tunaendelea kuitwa kwamba ni wa mwisho, afanye mabadiliko mapema na awe anasikia ushauri wa benchi la ufundi. Asiseme mimi ni mimi kwa sababu nimeshapewa ridhaa ya kuitwa kocha. Kocha na ushauri. Na ndio maana wanasema nyumba ikikosa baba tayari ile nyumba ina madhara. Lakini nyumba ikiwa na baba, mshauri ni mama. Sawa na mechi ya jana, kocha kama kocha alikuwepo, kocha msaidizi yupo, na benchi lote la ufundi kwa ujumla lilikuwepo. Itakiwa limuelekeze kule mbele kumepwaya, na mchezo tunauona ni wa kawaida. Kwa mimi nasema ni mchezo wa kawaida kulingana na jinsi nilivyouona ulivyokuwa ukichezwa mpira. Tulikuwa tukienda tunafika, lakini mwisho wa siku tunarudi kuziwia. Kwa tuliingia na mfumo usiofaa. Kwa kuwa kocha kama kocha alikuwa amekwishaona madhaifu, na ndio maana kazi yake kusimama pale anakuwa anaangalia kumepwaya wapi, ni kwa nini kumepwaya, nifanye marekebisho, na ni kwa nini wenzetu tena huku wamepwaya, ngoja niongeze nguvu. Itakiwa fanye vile, lakini kakaa kimya, akakaa kimya dakika 45 zimekwenda 60, zimekwenda 70. Kibu Dennis anasikitika akiwa kwenye benchi pale. Aibu. Ingekuwa ni nchi za wenzetu waliosonga mbele, yule jana alikuwa anafungashwa mirago kocha, bila kumfumbia macho, alikuwa anafunga mirago. Mechi ile inaonekana ilikuwa kwenye mikono yake. Mechi ilikuwa simple, isipokuwa tu jina la Morocco ndio liliwatia kiwewe wachezaji.
Sehemu ya kuziwia kwa maelekezo ulikusha wafundisha ukiwa kwenye mazoezi, wewe unaenda unasimika. Kama ile faulu iliyosababishwa pale na nani yule? Yule aliyesababisha faulo lile mpaka jamaa tunapigwa goli lile. Afu mabeki wamekuwa mizigo, si wepesi. Kama vile kama hatuna kocha wa viungo. Wafundishe wao wepesi, wanyumburike. Wakinyumbulika inakuwa vyepesi kukomboa mipira inayokwenda kumzuru golikipa. Yote hayo ni madhaifu. Sasa kwa agizo langu kwa siku ya leo kuhusu kocha, Watanzania niendelee kuwapa matumaini, ingawa matumaini yenyewe tayari ni dhaifu sana. Kwenye 90% ninaondoa, tunakwenda na 35% kulingana na mzunguko wa jana ulivyokuwa, jinsi tulivyoadhibiwa. Tumeadhibiwa sababu ya kocha. Kocha hata kama angekuwepo hapa ningemwambia we kocha ulisomea, lakini kulingana na mchezo niliouona mimi napaswa kukuelekeza hapo likosea, hapo likosea. Na angekiri wazi. Unapomtoa mtu asiyo na dosari unakosea. Toa yule aliyekuwa na dosari ili timu iendelee kuwa na ubora, iendelee kuitwa hai. Sasa baada ya kuwa hai akaenda kutoa, akaongeza roho na roho ikainuka, na mwisho wa roho gari haikuweza kutembea. Hayo yote ni madhaifu. Hayo yote ni madhaifu. Kwa wapenzi watazamaji, ni waombe, pamoja na kuwa tunajipa moyo, tulikwisha dhurika pakubwa. Tumedhurika pakubwa, matatizo yote haya yametokana na kocha. Pindi anapokwenda kupanga hii mechi ya Jumapili, awe makini, atuondolee aibu ya jana, atuletee hamasa ya tabasamu. Hatuwezi kuwa tunachangia pesa kwamba timu yetu iko nje, inataka kuleta, inatangaza jina letu Tanzania, halafu inatuletea aibu Tanzania. Ni yupi anayependa aibu? Kila mmoja anakataa aibu. Tunahitaji kutoa michango na michango iendane na mchezo, ili Watanzania wajae furaha, sio wajae huzuni na huko wametoa pesa. Ha? Kwa niombe kwa mpira tunakwenda kucheza Jumapili, na awe mpole na awe mwenye subira, asikie ushauri wa benchi la ufundi. Na kama kutakuwa na kusema mimi ni mimi, basi tunakwenda kupigwa tena mvua zingine kama zile zile za jana, kwa sababu tunatembea na hofu. Tunatembea na hofu Morocco, Morocco. Hatutawazia tena Zambia, tutawazia Morocco. Tayari ile ni injury ambayo tumepata kubwa, pigo tumepata katika Taifa Star. Kwa Watanzania wote kwa ujumla tumepata pigo, na lile pigo linaendelea, maana Jumapili kesho kutwa, kwa ugonjwa bado liko moyoni, liko akilini. Wachezaji wataingia mle, unajua tunacheza na ile ile Morocco, kumbe si Morocco. Tulikushahamishwa kisaikolojia. Sasa sisi kama sisi, kwa sababu ni wapenzi wa kandanda, ni wapenzi wa michezo, tuombe ushauri wetu ukafike mbele ya viongozi husika, waweze kumshauri kocha afanye yanayo.